Baada ya kumaliza kuzungumza na moja kati ya vijana ambao wanapatikana eneo hili la stendi ya mabasi hapa Kibaoni, ambapo wanajishughulisha na shughuli zao tofauti tofauti, nipo na kijana mwingine hapa ambaye nakwenda kuzungumza naye kuhusiana na masuala mazima ya dawa ya 4A9, lakini pia tiba asili kwa ujumla. Kijana, habari?
Habari salama kabisa.
Ningependa kufahamu tunazungumza na nani?
Kwa jina naitwa Omari Athmani, ni mkazi wa stendi ya Kibaoni, napatikana hapa wanapochomea welding.
Wewe ni moja kati ya vijana ambao wanajishughulisha na shughuli za kuchomelea hapa.
Ndio, ni mmoja kati yao.
Vipi sasa hali ya kimaisha unaionaje?
Hali ya kimaisha kikubwa tunashukuru Mwenyezi Mungu, mradi siku zinazidi kwenda, tunachopata tunalizika nacho.
Kwa hiyo riziki kidogo, alhamdulillah.
Mungu anatujalia.
Vipi, una familia, umeoa labda?
Familia ninayo na mtoto mmoja, kwa hiyo familia ninayo sasa.
Majukumu vipi ya nyumbani yanakwenda au?
Majukumu nyumbani kiufupi yanakwenda. Tunashukuru Mungu tulipo, majukumu yanaenda, mambo yanaenda sasa.
Sawa, ningependa kufahamu wewe unaelewa nini tunaposema 4A9?
Ukizungumza 4A9 kwa uelewa wangu najua 4A9 ni tiba asili. Yaani ni dawa za asili. Kwa hiyo ukiniambia naelewa nini kuhusu 4A9, nitakwambia 4A9 ni dawa za asili. Yaani kwamba mtu mwenye matatizo anatumia 4A9 dawa ya asili na anafanikiwa, anaweza kupona.
Sawa, timu ya 4A9 chini ya T.R.Msigwa inapita mtaani kukusanya maoni ya Watanzania tofauti tofauti kuhusiana na dawa hii ya 4A9. Una maoni gani labda ya kumwambia T.R.Msigwa kuhusiana na dawa hii ya 4A9?
Kikubwa kwanza maoni yako mengi lakini siwezi kusema yote, nitasema kwa uchache. Cha kwanza huduma hii imekuwa adimu sana kwa huku Ifakara tuseme, yani vituo vimekuwa vichache. Yani ukizungumzia hapo kwa Ifakara hii yote, ukienda Kibaoni yote hii mpaka Milola wapi, unakuta vituo vya kupatikana kwa dawa au kwa mawakala ambao wanasambaza hizo dawa hamna. Kwa hiyo mtu hata kama ana matatizo inamlazimu, hata kama imeshindikana kabisa, yani hospitali imeshindikana, inamlazimu kwamba yeye mwenyewe akae tu nyumbani au hivyo, yani kwamba hizo dawa yani hawezi kupata mawakala kwa wakati huo, yani huduma zimekuwa mbali, au unakuta muda mwingine unampigia labda Dr. Msigwa uongee naye kwenye simu, unasikia bana mimi kituo leo niko labda Mlimba au Mgeta, umeona. Kwa hiyo labda anakuambia tu bana mimi nitarudi labda siku fulani. Kwa hiyo sasa unakuta labda mtu amepata hilo tatizo kwa wakati huo ambalo anatakiwa lisovike kwa muda huo, inakuwa changamoto. Umeona kwamba mpaka yeye atakaporudi ndo apate hizo tiba za asili. Kwa hiyo nilichokuwa namshauri kikubwa asambaze mawakala, kwamba hata saizi unaweza ukakuta mtu anataka kwenda kusajili laini, anaenda tu anakutana na mawakala tofauti tofauti, wengine wanatupitishia mtaani, bwana tunasajili laini hivi na hivi. Kwa hiyo na yeye naye angefanya hivyo kwamba wawe mawakala wanatembezea dawa au wanakuja kusikiza magonjwa mbalimbali ya wananchi. Kuna wengine hawezi kutembea, uwezo mgumu. Kwa hiyo ile nauli tu kusema labda mtu anapatikana Mlimba au aende Mlimba inakuwa ni changamoto. Ila alikuwa nayo, aidha kama angemfuata nyumbani angeweza kumpata kidogo ili amtibie. Kwa hiyo tulikuwa naomba ushauri wa kwanza ndio huo, basi ajitahidi kututembelea wananchi ili ajue shida mbalimbali.
Sawa, je, wewe mpaka hivi saizi ushawahi kutumia 4A9 au kuna mtu ambaye unamfahamu ameshawahi kutumia au ushawahi kusikia kuna mtu ambaye ametumia au kumuona?
Mimi kutumia 4A9 kiufupi sijawahi, lakini kuna marafiki zangu wengi tu ambao wametumia hizo dawa za 4A9 na Mungu anawasaidia wamepona.
Kati ya hao ambao waliotumia kuna mmoja ambaye unaweza ukajua labda alikuwa anasumbuliwa na shida gani?
Ndio, alikuwa na uvimbe, maumivu ya tumbo, yani uvimbe wa ndani kwa ndani. Kwa hiyo alitumia dawa za mitishamba hizo za 4A9 akafanikiwa akapona kabisa.
Kwa hiyo maendeleo yake sasa mpaka sasa hivi tunavyozungumza yapoje?
Maendeleo ni mazuri, maana hata kule alikuwa anashindwa, ila saizi Mungu yani tuseme mwaka jana ile mpaka sasa hivi sijasikia kwamba analalamika tena tumbo au kitu chochote kwenye mwili wake, yani yuko strong.
Kwa sasa hivi tunaweza tukampata mmoja kati ya watu hao tukazungumza naye au hayupo hapa?
Kumpata itakuwa ni changamoto kwa sababu tunajua bro, maisha sasa hivi yamekuwa tofauti tofauti. Mtu leo kila mtu anaenda kutafuta riziki anapopajua yeye. Lakini mimi kifupi tangu mwaka huu uanze sijakutana naye, ila tunawasiliana tu kwenye simu. Lakini kumpata hivi kwenda kumuhoji kufanyaje inakuwa ni changamoto. Ila kiufupi mimi ndo rafiki yake ambaye nilikuwa natembea naye muda mwingi. 4A9 imemsaidia kwa 100%.
Kuna utofauti gani sasa ambao wewe unauona kati ya tiba hizi asili kama 4A9 na tiba za kimagharibi, hizi tiba za kihospitali?
Utofauti wa tiba za asili na za hospitali, naweza nikasema utofauti upo ni mkubwa, kwa sababu magonjwa ya tiba ya magonjwa ambayo hospitali yalikuwa, kwa mfano uvimbe labda kwenye tumbo, ukienda hospitali anakuambia bwana inatakiwa labda ufanyie operation labda nini, unakuta labda gharama labda 300,000 400,000, mtu unakuwa una. Ukiwaelekeza wanakuambia basi tukupe vidonge ambazo vinaweza vikatuliza, ujivute nguvu, utakapopata hiko kipato cha kufanyia operation unaweza ukaleta tukakufanyia operation. Lakini ukija kukaa huku kwenye media unamsikia Dr. Msigwa au 4A9, ukampigia simu ukampa maelekezo, yeye akwambia habari za operation, anakuambia bwana hilo tatizo lako ukitumia dawa ya mitishamba unaweza ukapona kabisa. Kwa hiyo unajivuta nguvu, unaenda unakutana naye, anakupa dawa za mitishamba. Uvimbe ambao ufanyia operation hospitali, lakini kwa Dr. Msigwa au 4A9 unakuta tatizo linakuwa limeisha. Kwa hiyo tofauti wake ni mkubwa kama huo nilokuelekeza hapo.
Timu ya 4A9 inapita mtaani kukusanya maoni tofauti tofauti ya Watanzania. Je, wewe ushawahi kuona kuna timu nyingine tofauti na timu hii ya 4A9 ya Dr. Msigwa kupita kutembelea wananchi kuchukua maoni tofauti tofauti?
Mimi kifupi kwanza naweza nikasema nimpe hongera Dr. Msigwa. Naona hii itakuwa ni fursa ya kwanza kuona watu wakitembelea mtaani kusikiliza matatizo mbalimbali. Lakini ukiacha tofauti na hapo, sijawahi kusikia na wala sijawahi kuona mpaka nafikisha umri huu kuona kuna tiba ya asili mtu anapita mtaani na kuhoji na kusikiza malalamiko ya watu. I say itakuwa mara ya kwanza. Kwa hiyo nashukuru sana Dr. Msigwa, na aendelee na moyo huo, na hata kama nyinyi mnaopita mtaani basi mngeongezeka, mngekuwa wengi zaidi, ili matatizo yako mengi bro, kwa nyinyi hapo hamtoweza, ila mngekuwa wengi mawakala na nini, kwa hiyo matatizo yangekuwa mengi, watu wangekuwa wanasolviwa kwa wakati na shida zingine zingekuwa hamna.
Wewe hapo kuna tiba yoyote ya asili ambayo umeshawahi kutumia kwa mpaka hivi sasa kwa umri wako?
Yani tiba za asili za Dr. Msigwa au za 4A9 sijawahi kutumia, lakini nimetumia dawa za asili. Kwa mfano unaweza ukawa na maumivu ya tumbo au ngili au nini, unakunywa tu dawa za mitishamba ambazo unapewa tu na wazee ambao, kwa hiyo unakuwa umepona kabisa na tatizo linakuwa limeisha. Kwa hiyo naiamini sana dawa ya asili kwa sababu mimi miongoni mwao nishawahi kutumia, japokuwa sio za Dr. Msigwa, za Uswahilini, lakini niliweza kupona.